Rais wa Urusi Vladimir Putin ametangaza leo sheria za kijeshi katika mikoa minne ya Ukraine ambayo ilinyakuliwa na Urusi hivi karibuni katika utaratibu ambao haukukubaliwa na jumuiya ya kimataifa na ambao mamlaka ya ziada kwa wakuu wa mikoa yote ameitoa. Ukraine ilipuuza tamko hilo na kusema huo ni uhalalishaji wa uongo wa uporaji wa mali za Ukraine. Mengi zaidi kuhusu mzozo huo katika taarifa ifuatayo ya Hawa Bihoga.
Rais Putin katika tangazo lake hakutaja mara moja hatua ambazo zingechukuliwa chini ya sheria ya kijeshi, lakini amesema agizo lake lilianza kutekelezwa siku ya Alhamisi. Amri ya Rais Putin inavipa vyombo vya sheria siku 3 kuwasilisha mapendekezo maalum na kuamuru kuundwa kwa eneo la vikosi vya ulinzi katika mikoa minne iliyonyakuliwa na nchi yake. Katika hotuba yake ya television, Putin alitangaza mikoa hiyo kuwa ni pamoja na Donetsk, Luhansk na mikoa ya Kherson na Zaporizhia, na kuongeza kwamba kabla mikoa hiyo haijajiunga na Urusi, sheria ya kijeshi ilikuwa inafanya kazi na sasa kilichobaki ni kurasimisha mikoa hiyo kuingia kwenye mfumo wa sheria za Urusi.
Должны уделять необходимое внимание реализации мер, призванных обеспечить безопасность людей, охрану и антитеррористическую защищенность критически важных объектов, поддержания общественного порядка, повышению устойчивости работы экономики, промышленности, налаживанию и расширению выпуска продукции, необходимой для специальной военной операции.
Maafisa wa ngazi za juu wa shirikisho wanapaswa kutoa kipaumbele katika utekelezaji wa hatua iliyofikiwa ili kuhakikisha usalama wa watu, ulinzi na kupambana na ugaidi, kudumisha utulivu wa umma, kuongeza utulivu wa kiuchumi, kuanzisha na kutanua uzalishaji wa bidhaa muhimu kwa operesheni maalum ya kijeshi.
Rasimu ya sheria hiyo inaonyesha kuwa inaweza kuhusisha vikwazo vya kusafiri na mikusanyiko ya umma pamoja na udhibiti mkali na mamlaka makubwa kwa vyombo vya sheria. Kufuatia hatua hiyo ya Urusi, mshauri wa rais wa Ukraine Mykhailo Podolyak kupitia mtandao wa Twitter amepuuzilia mbali tangazo hilo la Rais Putin kwa kusema kwamba huo ni uhalalishaji wa uongo wa uporaji wa mali za Ukraine na kuongeza kwamba hatua hiyo haibatilishi chochote kwa Ukraine na wataendelea na juhudi zao za ukombozi na kurejesha maeneo yaliyotwaliwa na Urusi. Katika hatua nyingine, serikali za Umoja wa Ulaya zimekubaliana kuweka vikwazo kwa muda kwa watu wanane na taasisi za Iran baada ya ndege zisizokuwa na rubani zilizotengenezwa Iran kutumiwa na vikosi vya Urusi kushambulia Ukraine. Ukraine iliripoti mkururo wa mashambulizi ya Urusi kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani za Shahed 136 zilizotengenezwa na Iran katika wiki za hivi karibuni, hatua ambayo Iran imekanusha vikali, wakati ikulu ya Kremlin haijatoa tamko lolote juu ya shutuma hizo. Msemaji wa kamisheni ya Umoja wa Ulaya amesema kuna makubaliano ya kisiasa ya pamoja yaliyofikiwa na mawaziri wa mambo ya nje wanaokutana mjini Luxembourg kwamba Umoja wa Ulaya unapaswa kuchukua hatua haraka iwezekanavyo kutokana na ushahidi wa kutosha uliopata juu ya shutuma hizo dhidi ya Iran.